Mpendwa msikilizaji wangu, namshukuru Mungu kwamba ametupa neema, tumeamka salama, na mimi niko tayari kabisa kukuletea neno la siku, neno la siku, neno litakalo kuongoza siku nzima ya leo, katika waraka wa kwanza wa Yohana na ile sura ya 5 na ule mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 na ule mstari wa 18. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Tuombe. Mungu wetu, haya ni maneno makubwa ambayo Mtume Yohana alijua, alifahamishwa na Roho Mtakatifu, na akaandika ya kwamba mtu aliyeokoka, mtu aliyezaliwa kikamilifu kabisa na damu takatifu ya Bwana Yesu Kristo ikamsafisha, hatendi dhambi. Yabariki maneno haya kwa msikilizaji wangu huyu na mtazamaji wangu huyu, yawe maneno ya muhimu na yatakayomsaidia sana katika safari yake, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Kauli hii ya Mtume Yohana ya kwamba anajua ya kwamba kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, lakini akajua ya kwamba mtu aliyezaliwa na Mungu ana kazi ya kujilinda, na anapojilinda yule mwovu hawezi kumgusa. Ni kauli nzito, ni kauli ninayotamani msikilizaji wangu na mtazamaji wangu uielewe. Maana dunia sasa hivi inapiga kelele kwamba uweze kuishi duniani usitende dhambi. Ndo kauli zilizoenea na ndizo zinazozungumzwa kwamba huwezi kuwa mtakatifu ukiwa katika dunia hii. Kauli ambayo ni kauli ya Ibilisi kabisa. Na Yesu mwenyewe katika mafundisho yake katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 12, Yesu mwenyewe katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 12 alifundisha neno hili, mstari wa 43, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahala pasipo maji akitafuta mahala pa kupumzika, asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, imefagiliwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Kwa hiyo Yesu anazungumza jambo kubwa, jambo kubwa kwenye mafundisho yake. Na mimi nataka nikwambie wazi kabisa, maana moja ya kazi ambayo Mungu ametupa ni kusema ule ukweli, ukweli tu kabisa, bila kuogopa. Sasa uwazi na ukweli nao kuambia asubuhi hii ni huu kwamba unaona, suala la kuhakikisha kwamba roho yako iko salama, wewe ambaye umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe unayenitazama na kunisikiliza, Swala la kuhakikisha ya kwamba roho yako iko salama, unaona, ni la kwako wewe binafsi, sio la malaika, sio la mchungaji, sio la Mungu Baba, sio la Mungu Mwana, wala Roho Mtakatifu, wala wazee wa kanisa. Ni swala lako wewe binafsi. Nataka nirudie kauli hii. Swala la kuhakikisha kwamba roho yangu, unaona, inakaa salama, haichafuliwi tena, sio swala la Mungu Baba wala Mwana wala Roho Mtakatifu wala mchungaji wala mzee wa kanisa. Ni la kwako wewe, ni la kwangu mimi. Na swala lingine la kuelewa ni kwamba mapepo yaliyokuacha, yaliyokutoka, maroho uliotubu yakaondoka, maroho ya ulevi, ya uzinzi, ya uongo, ya dini, maroho ya mila, maroho yote yalipokuondoka, yani hayo ni mapepo. Sio kwamba hayarudi tena, yanarudi kuchungulia kwa mujibu wa fundisho la Yesu. Yakikuta huna ulinzi, umefungua milango, yanakuja na yanaokota na mengine mabaya zaidi, na hali yako ya mwisho inakuwa mbaya sana. Haya ni maneno ya ajabu sana, maneno makubwa sana. Yaani ninapoyatafakari maneno haya, unaona, ni kama jukumu nililo nalo la kulinda ndoa yangu. Jukumu la kulinda ndoa yangu mimi, baada ya kukiri ya kwamba Mungu amenipa mke huyu, tukaenda madhabahuni, nikaweka kiapo. Tangu siku nilipooa, jukumu la kulinda ndoa yangu, jukumu la kulinda ndoa yangu sio tena la baba na mama au wazazi wangu, sio la wakwe zangu, sio la mchungaji, sio la mshenga au wasimamizi wangu, sio la mahakama hata siku moja. Jukumu la kulinda ndoa yangu ni la kwangu mimi mwenyewe na mke wangu. Pale nitakapoingiza washenga, mchungaji, sijui nani, hiyo ndoa haitadumu. Jukumu la kuhakikisha nalinda ndoa yangu ni la kwangu mwenyewe na kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Basi. Kwa hiyo tunapookolewa pia, tunapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, jukumu la kulinda roho zetu, jukumu la kujilinda, sio jukumu la mchungaji, sio jukumu la wazee wa kanisa, sio jukumu la mtu awaye yote. Hilo ni jukumu langu la kuhakikisha kwamba roho yangu inakaa salama. Ndio sababu mtumishi wa Mungu Yohana anasema mtu aliyeokoka anajilinda, anajilinda, anajilinda. Hilo ni jukumu lake kabisa la kuhakikisha anajilinda. Anajilinda. Kwa sababu ni neno la asubuhi, neno la siku. Nikupe maeneo kadhaa. Somo hili najua siwezi kulimaliza leo, nitaendelea nalo siku nyingine, lakini nikupe maeneo kadhaa ambayo kisha okoka unatakiwa kuanza kujilinda.
Maeneo kadhaa ambayo lazima unapaswa kujilinda wewe binafsi. Eneo la kwanza ambalo utapaswa kujilinda baada ya kuokoka ni eneo la ulimi wako, maeneo ya ndimi zetu. Eneo la ndimi au maeneo ya ulimi. Katika Yakobo sura ya 3 mstari wa 1 na kuendelea. Ndugu zangu, msiwe waalimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajua sisi sote pia katika mambo twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi tuwageuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakoazimia kwenda nahodha. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao jivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi, huuwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto wa jehanamu. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyopo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Kwa hiyo eneo la kwanza ni kujilinda na ulimi. Kujilinda na ulimi. Ukishampa Yesu maisha yako kama Bwana na Mwokozi wako, lazima unaanza kuwa makini na maneno unayoyasema mbele za watu. Mimi nimeita maneno au ndimi zetu ni mlango mkubwa sana anaoweza kuutumia Ibilisi kutuingia tena kwa kutokana na maneno tunayoyasema. Kabisa. Kabisa. Ukiwa umemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini ukapenda kwa mfano kuwa mtu wa kuzungumza maneno ya kulalamika, lalamika, shetani anaingia. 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 Ukiwa umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini u mtu wa manunguniko. Mtazamaji wangu, naposema maneno haya, mimi mwenyewe naweka tahadhari kubwa. U mtu wa manunguniko, manunguniko. Matukio fulani yanaweza katokea tu duniani, wana wa ulimwengu wakanungunika nungunika. Wanaanza kusema, oh, hali ya uchumi ni ngumu. Na wewe ukajikuta tu umo ndani ya kunungunika, oh, hali ya uchumi ni ngumu. Wanaweza kunungunika juu ya kiongozi yeyote wa serikali au kiongozi yeyote wa dini, na ukajikuta huko kwenye msururu huo wa kunungunika. Tayari shetani anaingia kwa maneno, kwa maneno. Yaani eneo la kujilinda kwenye eneo la ulimi, maneno unayoyatamka kutoka kinywani mwako ni eneo naliona kubwa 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 sana.
Kwa hiyo mwandishi anatuambia wazi kabisa kwamba mtu wa Mungu lazima ana kazi ya kujilinda. Kujilinda. Anajilinda. Anaweka umakini kabla ya kutamka jambo. Anajilinda. Hili ni eneo nataka wewe unayenisikiliza na wewe unayenitazama, najua unaona, nilisoma ka kitabu fulani ka mhubiri mmoja ambaye Mungu alimwambia chagua mambo matatu nikufanyie. Akakaa, baadaye akasema njaa ilipomuma, akasema afadhali kama Mungu angenipa wali na nyama ya kuku hapa sasa hivi ningekula vizuri. Tayari wali ukatokea. Kwa hiyo akawa amepoteza maneno aliyoyasema, akawa amepoteza katika yale matatu, amebakiza mawili. Unaona, bakiza mawili. Bakiza tu mawili. Sasa yale ndani ya yale mawili, wakati yuko anashughulika na wali hapo, unaona, na alikuwa amemshirikisha mke wake juu ya yale mambo matatu ya kuomba. Mke wake alipokuta anakula wali, akamwambia, yani wewe na akili zako naomba wali ambao mimi naweza kuupika. Akakasirika, akasema, wewe mwanamke wewe, ungekuwa na kichwa cha punda kuliko wewe na kichwa kama mwanadamu, unasema upuuzi hapa. Mke wake akawa na kichwa cha punda. Ha! Akaona kabisa mwili wote kuanzia mabega ni binadamu, lakini kichwa amebeba kichwa cha punda. Akashangaa. Hakuwa na namna nyingine ya kutamka jambo la tatu, Mungu ondoa kichwa cha punda kwenye mwili wa mke wangu, mrudishie kichwa chake. Akamrudishia kichwa chake, na yale maombi yote matatu yakawa yamepotea kipuuzi puuzi kwa maneno aliyoyatamka mdomoni mwake. Unatakiwa umakini unapokuwa umempata Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kujilinda na kauli unazozitoa kila inapoitwa leo, kwa sababu kauli zetu ndizo zinazoumba mambo. Tunapotamka vitu vinatokea. Kauli. Lakini eneo la pili ambalo ningetamani sana nikwambie na ambalo limesemwa sana na Biblia, linasema ulinde sana moyo wako. Kulinda moyo wako. Nataka eneo hili nisome Mithali ile sura ya 4. Mithali ile sura ya 4 ule mstari wa 23. Biblia imesema kabisa, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Eneo lingine kubwa na muhimu la kujilinda ni kulinda moyo. Moyo. Ha. Moyo. Pepo huwa zinamuingia mtu kirahisi tu. Kirahisi tu. Hata kama anakiri ya kwamba ameokoka, anampenda Yesu, anatoa sadaka, lakini pepo huwa zinamuingia kiurahisi sana mtu yeyote, kama ndani ya moyo wake, unaona, bado anatunza chuki. Una chuki na mtu, mdomoni haionekani, lakini imetunzwa moyoni mwako. Hiyo ni njia ya kukaribisha mapepo. Mtu anayetunza hasira, ana hasira na mtu wiki moja, wiki mbili, Hata kama alimkopa hela hajamlipa, lakini kitendo cha kumchukia, Biblia imetukataza, inasema uwe na hasira lakini usitende dhambi, jua lisichwe kabla hasira yako haijakutoka. Kitabu cha Waebrania, cha Waefeso. Sasa wewe unatunza chuki moyoni, unatafuta kufa haraka sana na pepo kuingia, au wivu, wivu tu. Unajua anapozungumza na wewe, wivu ungekuwa na sura, hata huyo ambaye mnacheka naye kila siku ungemwepuka. Lakini kwa sababu wivu unakaa ndani ya moyo, pepo linamuingia mtu kirahisi. Sasa ukitaka kuwa salama ndani ya moyo wako, masuala ya wivu wivu na hakisha hayamo. Masuala ya tamaa mbaya, unaona, kutamani tu, kutamani. Eneo hili limeonywa sana, hasa tamaa ya macho na tamaa ya mwili. Unaona, tamaa ya macho na tamaa ya mwili. Biblia imeonya sana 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 juu ya mambo hayo, kwa sababu ya madhara yake ni mabaya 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 sana. Tamaa, tamaa, tamaa. Au mtu ana mawazo tu machafu machafu hivi, mawazo. Unajua anaposema linda sana moyo wako, moyo ni nafsi, inabeba akili, inabeba utashi, inabeba hisia. Hisia. Na mawazo yanakaa kwenye eneo la akili. Mawazo. Na mwandishi mmoja wa kitabu cha Zaburi ya 66 ule mstari wa 18, Zaburi ya 66 na ule mstari wa 18, akasema neno kubwa sana, akasema hivi: kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Kuwaza tu maovu, kuwaza tu maovu, unakuwa unamkaribisha shetani ili akuingie tena. Unaona? Kwa hiyo hakikisha unaulinda moyo wako, unazuia, unakataa. Kataa. Wewe kasome Wagalatia sura ya 5, alafu utasoma ule mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 21. Yale ambayo yamezuiwa, usipoyanyima nafasi ndani ya moyo wako, na dhambi inaanzia moyoni, dhambi inaanzia kwenye mawazo ya mtu. Usipojizoeza kulinda, kupinga chochote kile ambacho unajua ni dhambi, kiko kinyume na neno la Mungu, pepo zinakuingia. Eneo la tatu la kujilinda, unaona sana, ni kujilinda na marafiki. Marafiki, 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 nimegundua ni eneo hatari sana. Niliposoma Biblia hii vizuri, unaona, marafiki wanatumiwa sana na Ibilisi. Marafiki. Niliposoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 26, Yesu alitaka kutufundisha kitu fulani na kujua madhara ya marafiki. Mathayo sura ile ya 26, Mathayo 26.
Mstari wa 14, wakati huo mmoja wa wale thenashara jina lake Yuda Iskariote aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo Yuda akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti Yesu. Eneo hili mara nyingi huwa linanipa huzuni na uchungu. Huwa namkumbuka binti yangu mmoja ambaye aliokoka akampenda Yesu sana, kawa na rafiki walioshikamana ndani ya nyumba ya Mungu. Huwezi yani kugundua kasoro ya yule rafiki yake, lakini kumbe yule rafiki yake amembana kwa sababu ndugu yake alikuwa anampenda yule binti, lakini akawa anashindwa namna ya kumuingia, maana ameokoka na yeye yule ni mlevi, ni mpagani. Kwa hiyo yakawepo mazungumzo yeye na mdogo wake wa kike, akaokoka, akajifanya ameokoka, akashikamana na yule binti. Urafiki ule uliendelea zaidi ya mwaka mzima, huwezi kutia shaka. Lakini siku moja yule binti akapanga sasa na kaka yake nyumbani kwamba leo aende na yule rafiki yake akajue nyumbani kwao pia. Ibada ilipoisha, yule binti akaondoka na rafiki yake huu mpaka nyumbani kwao. Wakamkuta kaka yake yupo na chakula kimeandaliwa. Unaona, wakala, wakawa wanakula chakula. Yule binti rafiki akajifanya kama anatoka kwenda kujisaidia. Akatoka kwenda kujisaidia. Alipotoka kwenda kujisaidia, maana ni mpango ulikuwa umepangwa, yule kijana akarudishia mlango, akafunga, akambaka yule binti. Maguvu alikuwa naye akamzidi yule binti, akambaka. Yule binti alikuja analia kuniambia, na yule rafiki yake hakukanyaga tena kanisani. Na ilivyokuwa bahati mbaya, alibakwa mara moja. Mwisho wa mwezi hakuona siku zake na mimba. Imekuwa huzuni mpaka akazaa, na yule kijana hakumtaka tena. Marafiki. Hapa tunamuona Yuda alikuwa rafiki wa karibu sana na Yesu, aliyejua nyendo zake, aliyejua wanaombea mlima upi wa Mizeituni. Yeye ndiye aliyekwenda kumsaliti. Kumsaliti. Marafiki. Kisoma kitabu cha Zaburi ya 55, Zaburi ya 55, Zaburi ya 55, ule mstari wa 12 mpaka ule wa 14. Sikiliza maneno haya. Nasema hivi: kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ningalivumilia. Aliyejitukuza juu yangu si anayenichukia, kama ndivyo ningejificha asinione. Bali aliyetenda hayo ni wewe, mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana na wewe sana, tuliyepeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Rafiki wa Daudi anaye, unaona, ndiye aliye mkana, ndiye aliyemuuza kwa adui yake ambaye alimpindua. Rafiki wa karibu. Rafiki. Rafiki. Nachokwambia, usipojilinda na marafiki, Rafiki ndiye atakayekumaliza. Rafiki ndiye atakayekuumiza. Rafiki ndiye atakayekopa hela yako alafu hata kulipa ataondoka moja kwa moja, maana mlipeana hela bila hata kuandikiana. Rafiki, rafiki, rafiki. Sikuzuii usiwe na marafiki, lakini ujilinde. Hebu funika kichwa, funika macho yako, funika macho yako. Nitaendelea na somo hili somo lijalo, maana lina upana wake sana, lakini funika tu macho yako. Sema, ee Mungu, naomba unisaidie kujilinda. Ngoja nikuombee. Bwana wangu Yesu, maneno haya ninapoyanena yananichoma, yananichoma. Kama ambavyo nina wajibu wa kujilinda katika mambo ya mwili, nina wajibu wa kujilinda katika ulimwengu wa roho, ili yule mwovu asiniguse tena. Ndilo neno ambalo umenipa nimwambie msikilizaji wangu huyu na mtazamaji wangu huyu. Ataondoka, atatembea kwenye shughuli zake, atakutana na mambo mengi. Msaidie kujilinda kwenye kinywa chake, usemi wake, maneno atakayoyasema. Msaidie sana kulinda moyo wake, asitunze chochote kiovu kisicho na maana, na umsaidie kujilinda na marafiki wake wa karibu, hata anaofanya nao kazi. Mpe kujilinda, msaidie juu ya neno hili kabisa. Neema yako isimpungukie. Jambo hili alitafakari tena hata kipindi hiki kinapokwisha, mpaka tutakapoonana tena siku ijayo. Maneno haya yaendelee kupiga kelele ndani ya moyo wake, na mkabidhi kwako, umwezeshe na kumpa nyenzo za kujilinda, ambalo ni neno lako. Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisikutende dhambi. Jalie kujaza neno lako, kukiri neno lako, ili aweze kuwa salama, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
EAGT.